Nyumbani ashawahi kuja.
Ashawahi kuja siku moja.
Kwa hivyo Kelly unamfahamu kwa kiundani.
E, namfahamu kabisa.
Kwa kiundani. Okay. Kuna swali hapa hivi ambayo tunajiuliza. Je, Kelly na Stephen na Steffi walikuwa wameoana ama ni Steffi anatudanganya ama ni Kelly anatudanganya? Jibu hiyo swali wewe kama mzee.
Walikuwa wameoana. Kwa maana alikuja mpaka kwa boma.
Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below.
Offer, offer, offer.
Offer, offer, offer.
G Amini offer is now here.
Jiamini offer is now here.
Rumuruti was selling you at 130. Now it's only 100,000. In the installment, we are selling at 130,000. You pay a deposit of 20,000 only. We give you 6 months to clear the balance.
Phase 6 Malindi, we were selling to you with only 120,000. Sai tumenyonga kabisa with only 95,000 cash. You got yourself a plot. Remember, installment unalipa only 130,000 with a deposit of 20,000. Unamalizia kwa muda wa miezi 6. Dari tujiamini.
Hodari Homes, tujiamini.
So, ladies and gentlemen, karibuni sana. This is PASTA SHOW, of course, home of bangers. Most waited episode. Episode ambayo Kelly angekuja hapa hivi wapatane na Steffi for the first time wakiwa wawili, halafu on top wapatane na the in-laws. Guys, guess what? Kelly is nowhere to be seen. Ladies and gentlemen, what a sad day. Kwa sababu for the first time Kelly has failed to honor our invitation. All right? That's a breaking news. I don't know why. Later, during this interview, I'll be calling Kelly one on one to sikie je, what exactly is happening? What has made him not to show up for this small interview? Kwa sababu I don't feel the reason as to why Kelly, if for real, is not involved in this saga, anaweza kosa kukuja hapa hivi tuzungumze. Anyway, ladies and gentlemen, I'm your team master. I'm Stano, the host wa PASTA SHOW, all right? And of course, one on one. Huu mzee tumemtoa mbali sana kufika hapa hivi, and sitaki niendelee sana, sitaki nizungumze sana. Wacha kwanza tuwajue new faces kwa show ambao je, hawa ndio watatulidi kujua ukweli wa mambo? Hiyo inabaki kuwa ndio swali kuu. Tuanze kwako mam, unaitwa nani? Jiintroduce.
Kwa majina naitwa Steffi. Mimi ni bibi ya MCA na hayuko. Si mnaona jana angekuwa hapa na ametoroka. Sasa alifanya mpaka nikaita babangu hapa, which hata sikuwa nimepanga. Hizi ni vitu za aibu hapa sasa. Kwa nini kama alikuwa anajua nadanganya, mbona hakujionyesha hapa?
Haya ni swali tutauliza. Karibu sana mzee.
Mimi ni Edward Agubasu.
Okay. Edward Agubaso.
Edward Agubasu.
Edward, karibu sana. Tuko hapa hivi, tuko live on our YouTube channel inaitwa PASTA SHOW. Pole sana, nasikia umeitwa kwa haraka. Ni kitu huko umetarajia?
Nilikuja kuona hii mtoto wangu.
Okay.
Nimekaa na yeye miaka karibu zaidi ya 10. Nikiwa na yeye.
Kwa hivyo wewe ripoti umeipokea na umesikia.
Ripoti nimeipokea.
So how did you inform your parents? And I was expecting both your dad and your mom. Mbona nimeona it's only your dad who showed up?
Okay, unajua sasa hii sasa venye nyumbani kuna vitu nyingi na boma waezi toka wote juu hakuna mtu mwingine, kwa mabrother zangu wengine wako nje. So mama alidecide tu abaki akuje juu huyu ndio mwenye anaheshimu. Sana sana huyu ndio mwenye anaheshimu.
I know it was an urgent call.
Na kitu inaniuma haswa haswa.
Eh?
Jana ameniruka tu hapa na saa hii akai asikie ni nini inafanyika. Kama ilikuwa ni uongo, mbona angeniambia hajalala hata kwa nyumba? Kwa nini hajakuja kwa nyumba kama anajua vizuri alikuwa anasema ukweli? Mimi nitaambia watoto nini? Saa hii anaweka mzee, huyu ni mzee mwenye anafaa kuwa kwa boma yake saa hii, na amepanda gari mpaka hapa kukujia mambo. Hebu mpigie simu, mimi hiyo kitu inaniuma.
Okay, have you tried you as a family kuongea na Kelly nyinyi sasa kifamilia after jana mambo venye ili happen?
Inaniuma sana. Hakufika kwa nyumba, hajakuwa akishika simu zangu. So sijui shida ni nini.
Na mzee amejaribu kumpigia? Mzee umejaribu kumpigia Kelly?
Mzee sijui kama amempigia.
Nilijaribu kumpigilia hata kushika simu hiyo.
Ashiki simu zako.
Nashiki.
What is the reason?
Hata ndio ninashindwa ni nini mbaya, na huyu ni mke wake. Amekaa na yeye zaidi hizo miaka zote. Na mbona anatoroka?
Hebu nielezee kwa kiufupi tu na kiundani, hata si kiufupi, wacha nikupe nafasi. Kwa sababu swali yenye tunajiulizana hapa ni je, Steffi, wewe ni babake Steffi kwanza?
Ndio mimi ni mtoto yangu.
Okay. Kwa nini Kelly akuja hapa hivi aseme hawajaiona na Steffi na yeye Steffi anasema wameoana na Kelly for 10 years? Hebu nielezee walianzaje, wamekuja kama nyumbani kwako wakiwa watu wawili na maisha yao imekuwaje?
Walikuja kwangu, tumekaa na hao sana. Akiwa akikuja akichukua msichana wangu. Pena urafiki, nikamwambia kwa boma yetu tunatoanga ng'ombe. Hujawahi kuleta ng'ombe. Wakati umepata kazi nilikuwa nafikiri umepata ndio unilipe hiyo ng'ombe na ndio unapotea. Sasa sijamuona mpaka wa sasa.
Hujaimuona, lakini nyumbani ashawahi kuja.
Ashawahi kuja siku moja.
Kwa hivyo Kelly unamfahamu kwa kiundani.
Namfahamu kabisa.
Kwa kiundani. Okay. Kuna swali hapa hivi ambayo tunajiuliza. Je, Kelly na Stephen na Steffi walikuwa wameoana ama ni Steffi anatudanganya ama ni Kelly anatudanganya? Jibu hiyo swali wewe kama mzee.
Walikuwa wameoana. Kwa maana alikuja mpaka kwa boma, alikuwa anamuitia kwa friends. Akaita msichana wakaenda naye. Tangu wakati huo sijawahi kuwaona mpaka wakati nimewaona wakati wamerudi.
Though ulikuwa unajua msichana wako ako na Steffi, ako na Kelly.
Nilikuwa najua iko na Kelly.
Okay. Haya, wacha sasa tuingie kwa kiundani sasa eh. Jana Kelly amekuja after kumuona Steffi akasema hajai muona hata kidogo, hajawahi hata musikia, hajawahi sikia jina hata Steffi. Ni nini kinaweza tudhibitishia kwamba kenye Kelly alikuwa anasema ni uongo?
Si hapo anadanganya. Kwa maana wanakujanga wanashinda na yeye. Anaenda. Na kitu ile imefanya sasa amekuwa amedanganya sana ni vile amepata MCA, si ndio? Ndiye ameanza kujivuna zaidi. Anasahau kila mtu, anageuka kila mtu, anageuka kila mtu. Na chini huyu ni mke wake. Sasa inafaa akuje achukue mzigo wake, si yangu tena. Kama angekuwa iko bure kabla hajazaa na hao ningechukua. Na chini amezaa na yeye watoto wangapi? Watatu. Sasa hao nitapeleka wapi? Si ni wake? Sasa makosa ni ya nani? Ni ya Kelly. Si yangu. Aje abebe mzigo wake wapeleke, mimi wachane na yeye. Mimi kila ninamdai ni ng'ombe mahali. Hiyo ndio sisi tunatakanga kwa boma yetu. Kwa kimila yetu ni hiyo, ni ng'ombe. Tusikizane, atume watu kama wanaume watatu hivi na mama mmoja wakuje kwa boma, tusikizane ng'ombe tutachukua ngapi, itakuwa sawa. Kama ni shilingi 10,000 tutasikizana sawa. Kama ni 5,000 ni hivyo hivyo, na ng'ombe 2, 3, 4 sawa. Ama tufanye harusi sawa. Mimi nitashukuru. Akinifanyia hiyo mimi nitafurahia, sitakataa. Sasa ninamuomba akuje chukue mzigo wake, si yangu tena hii.
Hebu tuzungumzie Steffi.
Unajua sisi kimila yetu unaweza kuja, okay, umepata msichana vile nimedate naye 5 years, ndio tukaoana. Mtu anakujaga ili kuchukua msichana, huwezi mchukua tu hivyo. So kuna kenye lazima atoe ndiye achukue msichana kwanza, ndiye atakujia hiyo mahari which alifanya. Unaona? Alifanya hiyo kitu. Sasa inatakana hata kama anakuja kutoa mahari, unaweza tolewa hata mara tatu with the same person as long as anajisikia. Na unaona saa hii kama yeye nyakati yako anajiweza, so walimuaccept na hiyo kidogo.
Sai mbona venye ako sawa hivi sasa nigeuke? Of which sikuwa najua hiyo ndio kitu yenye mliniitia jana hapa. Hiyo kitu inaniuma sana. Sahii mimi nitaanzia wapi na watoto? Na amenyamaza, simu zake sahii ashiki simu yangu, sijui ni kwa nini ashiki. Haongei chochote, amenyamaza. Sasa sijui anafikiria labda nitatoka hapa tena niende nimvuruge huko. Mimi siwezi mvuruga, kitu cha kwanza niambie ni wapi ameniweka. Juu jana nilisikia story sijui Emi, sijui Irene, sijui ndio nani, mimi siwajui hata, sijui ni akina nani kwanza. Sasa sijui shida ni nini, ama kama ana familia nyingine aniambie. Ha? Na itakuwa mbaya sana kwa sababu hata kama ni wewe huwezi kuwa unajieka, wewe unajieka kuwa uko humble, umengojea mtu aende kazi arudi, kumbe anaenda kutafuta ugonjwa akileta. Kwa nini? Hata kama ni mtu utafurahia kitu kama hiyo? MC amenikosea, amenikosea sana, ameniaibisha like hata sijui naweza sema nini. Sasa hiyo na sasa kazi yenye anaenda, huyu si mzee mwenye anafaa kuwekwa kwa mambo kama hizi. Sasa hii sisi ni watu wazima, tunafaa tu control maisha yetu sisi wenyewe. Tukiweka huyu si tukumpea stress. Akisema hanitaki, naenda kwetu, naenda na watoto kufanya nini? Mbona hakuniacha huko nikiwa sina watoto sasa hivi? Stano, unaona kama hiyo ni kitu mzuri? Si kitu mzuri. Na sasa ni kwa nini ananifanyia hivyo? Kama ingekuwa ni ukweli angekuwa hapa. Mbona hajaonyesha mwili wake? Jana akitoka alisema hata nilete evidence. Sasa sasa hii mbona hayuko hiyo? Pia nimekasirika vibaya sana. Hakuna kitu mbaya kama mimi mtu mzima sasa na watoto nabebana narudi kwetu kisa na maana mwanamume amesema nijui. Ni kitu mbaya sana, mimi sijafurahia.
Lakini nikuulize, yeye kusema hakujui kumaanisha yeye ni mwendo wazimu?
Si mwenda wazimu, ni kama ananikana. Unajua kama unafanya kitu mzuri hakuna siku unaweza kana, lakini kama kuna something inside lazima apinge kitu kama hiyo. Juu mimi sijui Irene, nilisikia tu story jana hapa. Sijajua ni nani na sijui ni ana uhusiano gani hapa, kwa sababu nilisikia mara kuna mtoto mara nini, sijui ni nini inafanyika hapa. So still bado hizo ni vitu zenye na digest na hajakuja hapa.
Have you tried ku reach the side of his family ndio muone how you can solve this situation?
Jana nilipiga simu wakaniambia saa hii bado wako tayari but wanaweza kuja anytime.
Ulijaribu labda kuongea na wao kwanza the issue, ukaambia there is an issue hapa hivi na the main issue hapa ni Kelly amesema hana bibi, hajaoa na hata hanijui.
Niliwaelezea. Niliwaelezea. Hata nilipigia mpaka sister zake. Juu hao wanajua mahali tumetoka na huyu mtu. Wanajua mahali tumetoka. Hakukuwa vile mlimuona jana hapa kwa nini? Hakukuwa hivyo. Ni juzi tu sasa pesa imekuwa kidogo, sasa ameona ni basi ajifurishe afanye vituko. Hakuna mwanamke mwenye anafurahia ati utoke na mtu chini akifika juu akugeuke. Hata mimi siwezi furahia kitu kama hiyo. In fact nimekasirika sana.
What about his parents?
Niliongea na wao, wamesema watakuja wakipata nafasi.
Wamejaribu kumpikia na wakakupea feedback?
Sijaongea nao kutoka jana, sijaongea nao. Yaani venye nilifika nikawapigia na ile hasira nilikuwa nayo. Hatujaongea, niliambia tu waache, sitaki kusikia maneno mengi, wacha kwanza nijue ni nini nafaa kufanya.
Let's assume this is a court session, eh? If court sahi imekwambia produce the evidence that you guys were married, what can you produce?
What can I produce?
Because kwa koti huwezi enda kuproduce your parents, true or false?
True.
What can you produce to show that you guys were married? Watoto wanaitwa na majina zake.
Wanamjua vizuri sana.
The surname ya watoto ni wewe ama ni yeye?
Ni yeye. Siku zote mtoto anaitwa jina ya babake. Kama ako na amekubali kutake responsibility, si ni yake.
What else can show that you guys were married? Kwa sababu kuna watu baby mamas, kuna baby daddies, mnaamua ni kupata watoto lakini we can't get married. There is an extent hatuwezi pita.
Tano, huu mtu siwezi sema ati ni bwanangu na si bwana yangu. Kwani mimi ni wazimu? Mimi ni wazimu nikisema ni bwanangu na si bwanangu? Unaweza enda ukwamie mtu na ujui ni nani. Babangu si ndio huyo amesema anamjua. Yeye aseme kama kuna kitu yenye anafanya ama ana mwanamke mahali mwenye amemweka venye anataka na roho yake anaridhika kukaa na yeye juu sahii anitaki aniambie. Hiyo tu.
Mzee, now that the situation so far imefika hapa hivi, what is your take?
Kile ya kwamba yeye huyu msichana hawezi kuwa wazimu, ni msichana wangu, si ndio? Akimbie mpaka huko nyumbani anitumana nikuje, mimi ni wazimu ama ni yeye wazimu, na sisi tunamjua. Sasa kile mimi nitachukua, ende kawa nitachukua majirani wakuja wanisaidie bila nataka wale wanamuelewa, wanamjua msichana, wanamjua pia yeye. Sasa ya apange siku akuja, ninamuomba chukue mrembo wake. Mimi niko drought, stoki.
Uko tayari?
Niko tayari.
Haya, what if in case Kelly atasimama na msimamo tu kabisa, hajui, na hata wewe akikuja hapa hivi aseme hakujui kabisa, utafanya nini?
Tutakuwa wazimu, si ni kwenda mbele. Si mpaka tuende mbele angalau kama hatujui. Iko wengi wale wanamjua wako pia. Si wako. Wako wale wanamjua wengi. Kwa maana hao sio wazimu. Huwezi ukazaa watoto watatu ukose kujua huyo mtu. Utakuwa wewe ni wazimu.
Wewe kama the in-law, umepatana na the other side ya in-law wakina Kelly?
Wakina Kelly. Tunaweza patana, tumepatana wengi.
Mmepatana? Umejaribu kupiga simu pia huko usikie?
Wakasema wanakuja. Kwa maana wanamuelewa. Hiyo kawaida yake kujifanya namna hivyo. Hivyo, hivyo, hivyo. Lakini wanamuelewa. Lakini huyu ni mke wake. Kwa maana hii miaka amekaa naye 10, nilikuwa nauliza wako wapi, wako wapi, wako wapi. Lakini wakati nilipata ripoti ndio mimi nimefanya nini? Nimefika kuweka sign. Sasa sign ndio mnataka tu niweke. Sasa ndio huyu mimi nimekuja nitaweka sign.
In case saa hii Kelly atokee tu from nowhere akuje aketi hapa hivi, ni maneno magani naweza mwambia?
Achukue mke wake. Hakuna njia nyingine. Na anipe mahali tosha. Kuna kitu kingine atanipa. Nitachukua. Nitahitaji kwake. Nataka mahali na achukue mke wake.
Hiyo tu.
Hiyo tu. Sina mambo mengine. Atutembeleane.
Ni nini, ni evidence gani mko nayo yenye inaweza onyeshana Kelly and Stephy were married?
Sura ya watoto.
Kwa sababu unajua siku hizi kuna mambo mengi sana. Kuna mtu hata wewe anaweza jitokeza aseme yeye ni bibi yako. Ni nini kinaweza thibitisha kwamba these two people are married?
Si mkono tu. Vile watashikana, vile tutasalimiana. Taonyeshana huyu ni bibi na huyu sio bibi na huyu ni bwana. Hivyo hivyo.
Hamuna any document, hamuna any evidence. Labda picha mshaipiga akikuja nyumbani kuona familia, ama akileta mahari, ama akifanya nini. Hamuna any evidence.
Mahali hajalete. Ikiwa mahali angeleta mahali ningejua. Sina evidence ya kujua yeye ndio huyu mara moja hivi. Kwa maana hajaleta hiyo mahali.
Hamuna hata picha wewe mshaipigwa na Kelly akiwa amekuja kukuona nyumbani.
Hatuna. Lakini ninamuelewa. Kumjua ninamjua. Lakini tulikuwa tujapiga picha. Kwa maana tulikuwa tunangojea tupange siku ya mahali.
Umeniambia hashiki simu zako.
Ashiki.
Kwa nini?
Sana hepa. Anasema ni uongo. Namwambia si uongo, wewe kuja nikuona na sura. Siwezi kuficha. Mpaka wa sasa.
Kwa nini Kelly hashiki simu ya mtu yote?
Unajua hii maneno ikifanyika jana tulikuwa tu sawa. By the way, before nikuja hapa tulikuwa tu sawa, communication ilikuwa tu sawa katikati yangu mimi na mzee wangu. Lakini sasa kuanzia jana hiyo incident ifanyike hapa, naona ni kama anaenda anatoroka kwa sababu hakulala kwa nyumba. Sasa siwezi jua ni wapi ameenda, ashiki simu, siwezi jua kabisa.
Kwa koti, in case muenda kwa koti, unaambiangwa toa any evidence, eh? Either inaweza kuwa ni documents ambayo sana sana inakuanga ni main document, lakini pia unaambiangwa can you give us even a picture yenye mshaipigwa na huyu mtu, si ya sahi, ukapost either Facebook kitu kama hiyo, ama ukapiga picha wewe, wazazi wa Kelly na Kelly na wewe included, ama wewe wazazi wako na Kelly, hivyo vitu kama hizo. Na siku hizi kuna vitu mingi, hata ukienda kwa NHIF, ili kama tuseme hamuko umeona ile ya harusi, kuna kitu inaitangwa affidavit. Si ututolee hata kama ni hiyo affidavit ya lawyer yenye ili kuconnect kwa NHIF ya Kelly yenye sahii mna share the NHIF. Do you have any evidence?
Okay, kama ni kwa picha naye ziko
Ziko.
Zenye tumepiga sana family friends au familia yao, family friends wa nyumbani wenye tunakuwa nao hapa karibu, kunazo.
Kwa NHIF mnatumianga NHIF moja wewe na Kelly,
Si ameweka watoto wake, familia yake.
pia wewe included. Kwa NHIF najuanga huwezi weka partner without producing an evidence that you guys are married. Which evidence did you guys prove? Wacha naambiwa dakika zetu zimeisha, na the next yenye tunakuja hapa hivi tunapigia Kelly. I'm going to use either my number ama yenye namba yenye atashika.
Lakini naona tutafika mbali, tutafika mbali kwa sababu kama ni hindi tutafika mbali sana.
Okay, ladies and gentlemen, let's meet in a bit. This is Pastor Show, your team master. Unaona ma'am, every time I have evidence.
Umeelewa?
Wow, guys, this house is up for sale at the heart of Thika town. It's a 3-bedroom house, actually a very spacious house with a servant quarter, big parking compound, big gate, is up for sale. Just come and see. Wow.